Mkuu wa wilaya ya Uyui Zakaria Mwasasu ameendesha zoezi la upandaji miti katika chuo cha VETA eneo la Idete kata ya Isikizya wilayani Uyui.
Tunatambua umuhimu wa kutunza misitu, umuhimu wa kutunza mazingira. Kwa sisi kama mfano, mmefika hapa sawa, mmeikuta baadhi ya miti tuliiacha sawa, lakini ni lazima pia hii elimu iende kwa kila mmoja. Tutapanda miti hapa, lakini miti nitakayopanda au tutakayopanda hapa hatutaiacha hivi hivi. Tutakabidhi kila shimo, ni lazima liwe na mwanafunzi huyu mmoja au wawili, ili huo mti ukipotea, ukikauka, ni lazima urudishie. Maana haiwezekani tukapanda miti alafu hiyo miti kesho na kesho imekauka, tunamdai hapa mkuu wa chuo. Haiwezekani. Mpo nyie katika kipindi ambacho upo cha kozi, kama ni miezi 3, cha mwaka mmoja, miaka 2, mti hapa ni lazima tuuone, na kila mmoja wenu atapewa mti apande, ili kesho na kesho kutwa utakaporudi hapa, ukirudi unasema sisi ndio wanafunzi wa kwanza wa chuo hiki, na mti huu kinadogo nyie mliopo mnasoma, huu nilipanda mimi. Si sifa hiyo?
Kwa upande wake, kamanda wa uhifadhi misitu wilaya ya Uyui Philemon Kalokola amewashauri wanafunzi kuzingatia masomo ili kuleta maana ya miti hiyo kupandwa katika chuo hicho.
Kwa hiyo mimi ningependa tu kuwashauri mzingatie yale yote yaliyowafanya mje hapa, ndio na hii miti itaonesha uthamani wake. Vinginevyo miti haitakuwa na thamani endapo nyie malengo yenu yaliyowaleta hapa hayatatimia.
Kuzingatia maadili ya vijana ya Utanzania, lakini pia tumekuja kupanda miti kwa ajili ya kutunza mazingira yetu, na miti hii muitunze, sio tunapanda tu, lakini tuhakikishe tunaifuatilia mpaka pale itakapokuwa imekua.